Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Shilole pamoja na mumewe wameamua kwa pamoja kushirikiana na kuweza kumuimbia Uchebe.
Yeah, Uchebe.
Anasema tunakupa pole.
Kama inauma tunakupa pole.
Kama inauma pole.
Kwa manake huenda wanaona kabisa huyu hapa kijana anateseka, huyu kijana anapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo inamuuma, kama inakuuma anapitia wakati mgumu sana.
Kwamba kijana
Acha kama tunajua unaumia, basi tunakupa pole. Haya mambo ni hatari sana. Mambo ni
Lakini yule mwanamke wa Uchebe wengi wanasema ni mzuri kuliko huyu Shilole.
Kuliko Shishi. Pesa hasa kingine.
Sema tashtiti ya Shilole sasa ndo anamfanya mwamba.
Tatizo Afu yule hawajamjua status ya yule mwanamke kwamba je, ana pesa au yuko zero, apeche apeche alolo. Hatujui yani kikweli. Sasa
Wengine akasema oh, huyo ana buti moja, sijui nini, ana raba moja.
Ana raba moja nyeupe tu, si nini, watu wakasema hapana, ana maviatu mengi sana. Umeona? Kwa hiyo asemi ni kutishana tu mtandaoni. Anawatetemesha, ameposti anahitaji, ameposti mwanamke, anataka mwanamke, yani ameposti kwamba baby nimekumisi. Uchebe au nao wamebidi wamjibu. Kwa hapa ni kwenda mwendo wa kujibizana tu.
Kujibizana.
Yani kwamba yani hapa, yani ni kukabana shingoni, kila mtu anacheza na fursa. Itafika mbali sana ya mambo haya matukio bana, sisi hatujua yataishia wapi.
Sema hivi ambavyo wanafanya hivi sometime kama sio vizuri, Itakaa vizuri.
Kufanyaje Kuonyeshana mtandaoni.
Kutishiana tishiana hivi alafu wanakuwa ni mke na mume.
Kushindia kweli. Sio vizuri kabisa kwenye mahusiano, sio vizuri.
Kwa sababu hawa hawakuwa tu watu ovyo ovyo tu, walikuwa ni mke na
Walikuwa wamefunga ndoa kabisa, yani sio kama eti ni mtu na mpenzi wake. Ndoa kabisa.
Sasa Juma Lokole bwana akachukua hiyo video ambayo inamuonesha Shilole pamoja na huyo mpenzi wake sasa hivi ambao wanamuimbia Uchebe kwamba tunakupa pole.
Mpenzi wake. Nakupa pole.
Kama inakuuma pole. Akaandika kwamba jamani jamani, nani anapewa pole mjini? Anasema mji mtamu huu jamani. Namba ya Uchebe sijui ninayo kwenye simu yangu. Shishi kasema kifua bila pesa sawa na mchanga kuvaa, sawa na Mchaga kuvaa kimini ukweni.
Kifua bila pesa. Unajua sasa hivi Uchebe anashinda gym. Uchebe bila pesa na Mchaga kwenda ukweni na kimini, kwa sababu Wachaga tunawajua kwamba wakoje.
Shilole anasema kifua sasa
Bonge la tusi kubwa sana. Kifua bila pesa ni sana. Mungu wangu, tutafute pesa.
Alafu mama kila siku anapiga gym.
Anapiga gym, alafu unacheza kifua huna pesa. Ni sawa na Mchaga kwenda ukweni na kimini. Alafu unajijua kabisa kwamba mimi, ni hatari sana.
Mama na matashtiti. Anakaribisha.
Juma Lokole ni moto.
Yaani huyu mama huyu hata aliyesema ile pigo.
Manake ni hatari, yani Juma Lokole naye ndio kapita nalo akabidi naye aendelee kukazia. Kwa maana yake na Juma Lokole naye anamuunga mkono. Kifua bila pesa ni sawa na Mchaga, binti wa Kichaga aende ukweni huko amevaa kimini. Unajijua ulivyo afu unavaa kimini cha nini? Mambo ni mazito sana kiukweli. Ukitaka kufanya battle na mtu ambaye anakuzidi kila kitu ndio changamoto kama hiyo. Ndio sema tunasema kwamba unamkanyaga kwa bahati mbaya, anakulipua kwa makusudi.
Huyu anasema kwamba mwanaume pesa bwana, hata ukiwa na sura mbaya lakini ukiwa na pesa unaonekana handsome.
Kwa hiyo huyu dogo anaonekana na pesa.
Huyu mwamba?
Huyu Lomi.
Alafu hana kifua.
Alafu hana kifua. Kwa maana yake atakuwa ameshakubali kashikaji kana pesa. Lakini garage mbona zinalipa sana au yeye vipi?
Wewe unajua kazi ya garage?
Sielewi. Kidogo nafuatilia fuatiliaga kwa sababu naona sasa kuna tena afu mimi na mimi atakuwa anawafanyia kazi mastaa wakubwa. Kwa hiyo lazima atakuwa anapiga kipunga kikubwa sana au ushikaji sana ndio unaosababisha kujuana juana, ndio kuna mwanzo wa kukaribiana kazi kwamba atakuletea tu atakupitishia afu mtu anapita hivi. Sometimes unajua kujuana juana kwenye kazi na kwa sio fresh.
Mastaa wanasikia wanaombaomba
sana, yani kule kujuana juana ushikaji sha wewe ni aje mwanangu, nichekeshe mwanangu basi, wewe mwanangu kuja kumwaga oil mwanangu hapa, utakupitisha Mungu bukteni yako kesho, afu napita hivi. Sasa oil tu mwanangu, kumwaga oil mwanangu dakika moja afu unaniomba hela. Kwa hiyo inakuwa hivyo, kujuana juana ndio kuharibiana kazi. Kwa hiyo unaona anaonekana Lomi ana pesa kuliko Uchebe. Ndio maana nakwambia kifua bila pesa ni sawa na mtoto wa kike kwenda wa Kichaga kwenda ukweni amevaa kimini. Bonge la tusi kubwa sana.
Alafu limemlenga moja kwa moja.
Ametuponda, amewatuponda wanaume ambao tuna pesa. Alafu unasema nataka tengeneze kama kabode mwanangu, unajua kuna vijana wengi sana.
Hapo nakutaka wanaume wanajidanganya.
Unajua mwanangu nataka tengeneze kabode mwanangu, unajua siku mademu anapenda six pack nini, kivua shati mwanangu utakuwa unajiachia tu. Alafu huna pesa, utakuwa na kifua kikubwa, kazi yako utakuja uanze kubeba mawe. Sasa huna pesa alafu unakuwa na kifua cha nini? Uwe unakuwa na six pack alafu na pesa. Yaani unakupea haiziti six pack inakuwa 10 pack. Yaani zimejipanga ni pale huku matatu huku matatu, waweza kuwa una 10 pack baby. Lakini sasa ndio hivyo unakuwa na 6 moja, yani ile pack inakuwa ni moja, ni 6 1. Yaani inaitwaje pack 1? Yaani sio 6 pack tena, inakuwa 1 pack. Bonge la tumbo kubwa afu kikubwa ni pesa. Inaitwa 1 pack. Sio 6 pack. Inakuwa bonge la tumbo alafu hiyo inaitwa 1 pack, alafu unakuwa na pesa mingi.
Kwamba bonge ama wadada wanakwambia unapendeza.
Unapendeza, una 10 pack kabisa hivi. Unajua kuna wengine wanakuwa hizo unajua ni 10 pack ukipiga vizuri zinachanika na kwa tu huku vitano na huku vitano. Ushaona wapi? Waga ni 6 pack tu. Ulisikia wapi?
Kwa sasa kwamba haitushtui wala nini. Kwa sasa kwamba pua inatuzomea ya mwamba.
Ya nani hiyo? Ya yule kijana mpenzi wake na mpya na Shishi.
Sasa kwamba kesho Uchebe atamka na taarabu. Kuna sasa kwamba nia Shilole ni mzuri sana. Huyu dem ka cute mno. Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba huyu naye baada atulia anahangaika tu na vibenteni kaa. Benteni lakini ana pesa.
Okay. Ya, ana pesa. Ushaambiwa kwamba wewe unakuwa unajaza nyama, unajaza nyama, umekuwa sambusa. We za nini? Wewe unapiga mazoezi ili weje? Unataka kuwa mlinzi. Unapiga zoezi ili weje? Wewe unampiga wenzako. Tengeneze kabode mwanangu, ni mkono kumejaa.
Kabini
Yeye unataka mkono kumejaa, yani mdogo kuna demu wako unashika hivi. Unamshika nini? Huna hela. Wewe kanakuja kale kashikaji ka Grand P kanapiga chini kanamchukua mtoto kwa sababu kwenye kana pesa. Grand P yule anachukua ana mtoto mkali kwa sababu kwa sababu ya pesa.
ya pesa.
Tutafute pesa. Tutafute pesa ndio kinachotakiwa.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Uchebe ameona hii kweli? Kuna sasa kwamba pambe tu.
Okay.
Pole sana Uchebe. Kuna sasa kwamba afu anasema kwamba afu mkaka mwenyewe wa kawaida bora hata Uchebe aisee.
Okay.
Kwa mkaka kawaida lakini ana pesa.
Unakuwa na mwana wa kawaida lakini ana pesa na nafasi, manake Shishi hata kama amepeleza milioni 5 kwamba aisee baby bana, mimi kuna hela inapelea hela kadhaa, nataka naomba niongezee, nitakurudishia nikifanya mizunguko yangu. Sema haina shida kunirudishia, chukua tu hapo, kachukue pale, kachukua pale ATM card, nenda benki kachukua hela, hamna shida kunirudishia, hakuna haja kunirudishia. Sasa wewe ni mtu wangu, afu tena kwa manake wanataka wanawake wa vile, wanataka wanaume wa vile, wanawake walio wengi kama wenye nafasi zao zenye pesa.
Huyu mwingine anasema kwamba Juma kama Juma mwenye kitengo chake mjini, tuletee umbea. Kwa sasa kwamba mambo ni burbul. Kwa sasa kwamba Uchebe kujinyonga ni lazima.
Mambo ni moto moto. Uchebe ana kitu kipya hawezi. Japo wengine wanasema kwamba anajifariji tu, wanajua maumivu, yule alikuwa ni mke wako. Mtu ukifikia hatua mpaka ukafunga naye ndoa, yule unampenda. Halafu kibaya zaidi mwanamke ndo alifanya maamuzi yale ya kusema kwamba mimi na wewe tunafanyaje? Tunaachana. Labda kama alikuwa amesharuzi interest yeye mwenyewe kwanza kabla hata ya nani? Ya Uchebe. Yaani kabla ya Shishi kufanya yale maamuzi, labda huyu hapo Uchebe alikuwa ameshaonyesha nia ya kuachana naye. Tunaweza tukasema kweli ni point. Lakini ndio hivyo, sio hivyo. Mwanamke ndo tunamuona sasa ndo aliwahi, alikuwa wa kwanza kabisa kusema kwamba yeye anajitoa na asitambulike kama ni mke wa Uchebe kuanzia hiyo siku aliposema amepigwa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Lakini kwa wale bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.